Jumatatu ijayo, kama mbaya mbaya, tumeamua kwamba tutarudi kwenye barabara kwa sababu lugha ambayo mnaelewa ni lugha ya barabara, lugha ya maandamano. Na kama hiyo ndo lugha ambayo mnaelewa, basi tupo tayari, tumejitoa kama vijana na tutakuja na tutafanya kuzungumza na nyinyi kwa lugha ambayo mnaelewa.
Who is abducting Kenyans? If it is not the police, if it is not NIS, if it is not the DCI, then who is abducting Kenyans?
Good evening mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu umekuwa na Jumapili njema mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, habari ambazo zinagonga vichwa vya habari sasa hivi pale kwenye mtandao wa kijamii wa X ni kuhusiana na maandamano ambayo yamepangwa kufanyika siku ya kesho, siku ya Monday. Ukienda sasa hivi pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, habari ambazo ziko trending zinasema ya kwamba Monday is Monday. Kwani hii Monday kumepangwa kufanyika nini hapa nchini Kenya? Mtazamaji, nitakuwa na kuelezea. Kwa hivyo na kuomba uweze kukaa nami hadi mwisho ama uandamane nami hadi mwisho, ndiposa uweze kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika hapa nchini Kenya siku ya kesho. Na mtazamaji, kutokana na matukio ya vitendo vya abduction ama utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa hapa nchini Kenya, wiki moja ambayo imepita, zaidi ya Wakenya 10 wametiwa mbaroni ama wametekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Tunaweza kusema ya kwamba ni watu ambao wasiojulikana kwa sababu serikali imekana na kusema ya kwamba sio yenyewe ambayo imekuwa ikihusika na kuteka nyara vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, ili vijana wa Gen Z kudai haki na kudai wenzao waweze kuachiliwa na kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto ichukue hatua kubaini na kujua ni kina nani ambao wanaendesha hilo zoezi la utekaji nyara, vijana wa Gen Z wameamua siku ya kesho tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka wa 2024 watakuwa wanajitosa kwenye maandamano, hasa kwenye miji mikuu, tukianzia pale jijini Nairobi, ukienda kule Mombasa, Kisumu, kule Eldoret. Vijana wa Gen Z sasa hivi pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, kama tu vile ambavyo wamekuwa wakipanga maandamano ya hapo awali, hata sasa hivi mtazamaji wangu, wameanza kusema ya kwamba Monday is Monday. Wameanza kupanga vile ambavyo watajitokeza ili kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kusimamisha hivi visa vya utekaji nyara. Nitakusomea tu baadhi ya maoni ya Wakenya na pia maoni kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wanakashfu uongozi wa William Samoei Ruto na vile visa vya utekaji nyara ambavyo vinashuhudiwa sasa hivi kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakimkashfu William Samoei Ruto pale kwenye mtandao wa kijamii wa X. Mkenya mmoja ameandika na kusema ya kwamba Kenyans are ready to protest because this government has crossed the line, abducting our youth for daring to criticize and correct its failures. This is tyranny, not leadership. The Constitution guarantees our rights to resist oppression. We will not be silenced. Na akaendelea tu hapo chini, huyo huyo Mkenya pia ndo ameandika hii ingine hapa akasema, this government has become a brutal monster, abducting our youth and crushing the voices of the innocent. We are not slaves to your tyranny. This is not governance, it is barbarism. Kenyans will not be silenced. Your reign of terror ends now. Justice will prevail. Monday is Monday. Ujumbe tu ni wa Monday is Monday, wajitokeze kwenye maandamano. Kuna Mkenya mwingine wa tatu hapa mtazamaji wangu ambaye amesema ya kwamba Monday is Monday. We must rise tomorrow, not because we seek a fight, but because the fight has found us. To ignore this call is not betray. To ignore this call is to betray the very comrades whose freedom we must defend. Hayo tu ni baadhi ya maoni ya Wakenya ambao wanasema ya kwamba siku ya kesho wako tayari kuingia kwenye maandamano ili Kudai haki na kumshinikiza William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza ifanye uchunguzi na kuwachukulia hatua wale ambao wamekuwa wakiendesha hizi shughuli za kuwateka nyara vijana ambao wanaonekana kukashfu serikali ya William Samoei Ruto. Seneta wa Kisii County Richard Onyonka pia na yeye kupitia tu pale kwenye mtandao wake wa kijamii wa X anaonekana ana support maandamano ya siku ya kesho endapo William Samoei Ruto chini ya masaa 12 hatowaachilia wale vijana ambao kwa sasa hivi wametekwa nyara. I join the rest of the country to demand that all abducted and held in incommunicado must be released within the next 12 hours unconditionally. If not, Kenyans of goodwill have an obligation under Article 37 of our 2010 Constitution to demonstrate and compel government to release them. Reuben Kigame pia na yeye ni mmoja ya viongozi ambao wanaonekana wameguzia ili jambo la maandamano ya siku ya kesho, naye amesema ya kwamba from Monday morning 30th December 2024, it is 55 million citizens against 2,000 government officials and abductors. I am blind, but I know how to lead you against injustice. Every citizen, please join me on the streets as we take our country back. I am going to stand with all those who have been abducted and their families. Gathoni Wamuchomba, mbunge wa eneo bunge la Githunguri kutoka kule Mlima Kenya, pia na yeye inaonekana anamshinikiza William Samoei Ruto ahakikisha kwamba wale ambao wametekwa nyara wameweza kuachiliwa kabla ya. Dear Mr. President, we have heard your clarion call to us parents that we should care and watch over our children. I agree, but once in a while, when they go astray, we want you to ensure they are disciplined into the correctional facilities provided by the Constitution of Kenya, where we can get an opportunity to visit and talk to them in prisons, but not to search for them in mortuaries and dams. As a mother, I appeal to you as a parent to release the abductees to face the law. Kwa hivyo mtazamaji wangu, ukienda tu pale kwenye mtandao wa kijamii wa X sasa hivi utapata ya kwamba habari ambazo Wakenya wengi wanazisoma kwa sasa hivi na habari ambazo ziko trending ni kuhusiana na maandamano ya siku ya kesho. Nataka nikupe fursa mtazamaji pia uweze kusikiza haya maoni na maamuzi kutoka kwa baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya ambao wanasema kwamba siku ya kesho watakuwa wanajitokeza kwenye maandamano kujiunga na Wakenya wengine ambao wanadai haki kwa wenzao ambao wamekuwa wakitekwa nyara kiholela holela na watu ambao wasiojulikana. Hebu sikiza mtazamaji, lakini kwanza na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Mtazamaji, tusalie kwenye kapu lilo hilo la utekaji nyara ambapo makundi ya vijana na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yametangaza maandamano makali ambayo yatafanyika kote nchini Jumatatu ya tarehe 30 mwezi Disemba ili kuishinikiza serikali kusitisha msururu wa utekaji nyara wa raia unaoendelea kwa sasa. Vijana hao waliozungumza hapa jijini Nairobi wamesikitishwa kwamba hamna yeyote ambaye amechukuliwa hatua kutokana na vitendo hivi. Sasa wanasema ni lugha ya maandamano pekee ambayo utawala wa Rais William Ruto utaelewa. Ibrahim Karanja anatupa uketo wa taarifa hiyo.
Visa vinavyoendelea vya utekaji nyara wa Wakenya wanaokosoa utawala wa Rais William Ruto sasa vimezua hamaki miongoni mwa mashirika ya haki za kibinadamu. Sasa vijana wenye hamaki na wenye kukerwa na visa hivi wametangaza marejeo ya maandamano makali yatakayofanyika kote nchini Jumatatu ya tarehe 30 Disemba ili kupinga unyama huu wa utekaji nyara na vitisho vya wananchi.
We join all patriotic Kenyans in calling for nationwide protests on Monday, the 30th of December, 2024, to demand for justice and accountability. The streets are indeed calling.
It's not only in Nairobi. Yes. We are going to call for the protest in all 47 counties. And we can even include the 48th county, which is the diaspora.
To ensure that we go out there to speak for our fellow comrades, to ensure that the abductions, they end.
We call upon all Kenyans to come in their large numbers Monday next week so that we can finish the unfinished business of demanding for total change and political accountability.
Vijana hao wamesema kuwa takwimu zao zinaonyesha kuwa katika mwezi wa Disemba pekee, jumla ya Wakenya 13 wametekwa nyara wasijulikane waliko. Ni pamoja na mchoraji picha mitandaoni Gideon Kibet na kakake Ronny Kiplagat, Steve Kavingo, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Kevin Muthomi, Justus Mutumwa, Martin Njuko Mwau na Kalani Muema.
Na hii tunatoa ilani kwa viongozi wote wa taifa hili, vituo vyote vya polisi na Inspector General wa polisi kwamba Jumatatu ijayo, kama mbaya mbaya, tumeamua kwamba tutarudi kwenye barabara kwa sababu lugha ambayo mnaelewa ni lugha ya barabara, lugha ya maandamano. Na kama hiyo ndo lugha ambayo mnaelewa, basi tupo tayari, tumejitoa kama vijana na tutakuja na tutafanya kuzungumza na nyinyi kwa lugha ambayo mnaelewa.
Who is abducting Kenyans? If it is not the police, if it is not NIS, if it is not the DCI, then who is abducting Kenyans? And are we
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, ni kweli Wakenya wako tayari kuingia kwenye maandamano siku ya kesho wakidai haki ya wenzao ambao wamekuwa wakitekwa nyara. Kuna Peter Muteti, kuna Billy Mwangi na wengine ambao, mtazamaji wangu, mpaka sasa baada ya kutekwa nyara haijulikani wako wapi, familia zao zimewatafuta haziwapati, na bado serikali inaendelea kufanya uchunguzi ibaini ni nani ambaye amekuwa akiendesha hii shughuli ya utekaji nyara kwa hawa vijana wa Gen Z. Awali wiki, mtazamaji wangu, kumekuwa na maandamano ambayo yalikuwa yameanza kushuhudiwa hapa nchini Kenya kwa baadhi ya wananchi, hasa kule Embu, ambao walikuwa wanasema ya kwamba Billy Mwangi wanataka awachiliwe, wakafanya maandamano. Lakini bado hakuna matunda yote ambayo yameweza kuonekana mpaka sasa. Billy Mwangi amepotea, hajulikani hako wapi. Familia inaendelea kulilia serikali ili wampatie kijana wao ama wamtafute mahali ambapo alipelekwa na wale watu ambao walimteka nyara. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wewe usiende mbali, siku ya kesho nitakuwa na kukuletea matukio ya maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika hapa nchini Kenya sehemu tofauti, hasa pale jijini Nairobi. Mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z ndio wako na mpango wa kuingia kwenye maandamano kwa wingi kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kusimamisha haya mambo ya abductions, mambo ya utekaji nyara kwa Wakenya ambao wamekuwa wakipinga serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.